Baraza la Amani na Ulinzi la Umoja wa Afrika AU Alhamisi hii limesema limeamua kuisimamisha Gabon kutokana na mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika wiki hii. AU imesema kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, kuwa inalaani vikali unyakuaji wa madaraka uliofanywa na jeshi kwenye Jamhuri ya Gabon na kumwondoa Rais Ali Bongo Agosti 30 mwaka huu. Imesema inaamua kusimamisha ushiriki wa Gabon kwenye shughuli zote za AU pamoja na taasisi zake hadi pale utawala wa kidemokrasia utakaporejea nchini humo. Tangazo hilo limekuja baada ya mkutano wa baraza hilo ambao ulikuwa unajadili kinachoendelea Gabon. Mkutano huo uliongozwa na kamishna wa AU wa masuala ya kisiasa Bankole Adeoye wa Nigeria na mwenyekiti wa sasa wa baraza hilo Willy Nyamitwe wa Burundi. Jumatano hii mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat alilitaka jeshi la Gabon kuhakikisha linamtendea utu Ali Bongo ambaye linamshikilia. Mapema mwezi huu Umoja wa Afrika pia ulisimamisha Niger baada ya mapinduzi ya mwezi Julai yaliyomuondoa Rais Mohamed Bazoum. Katika hatua nyingine, Jenerali Brice Oligui Nguema aliyempindua Rais Ali Bongo Ondimba ataapishwa kama rais wa mpito kwenye mahakama ya katiba Jumatatu ya Septemba 4. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.